Ni siku nzuri mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Mimi naitwa Nicholas John. Karibu tuzungumze naye brother Geoffrey Mwamnyanyi, ni mwamba kwelikweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, ni mwana saikolojia ambaye mbobevu pia kwenye chambuzi za mpira wa miguu, mwana saikolojia ambaye mbobevu pia kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, sijambo.
Yanaenda sawa eh? Mwana saikolojia ambaye mbobevu kwenye chambuzi za mpira wa miguu.
Wewe utakavyoona kwa kadiri ya matokeo unayoyapata.
Sawa bana, yako mengi sana bro, lakini kubwa zaidi nataka tubishe pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walicheza mchezo wao kujipima nguvu na Al Hilal Omdurman kutoka Sudan, na sasa tarehe 7 ya mwezi huu wanakipiga tena na JKT Tanzania. Ikumbukwe JKT Tanzania wao waliwatoa jasho kwelikweli Azam FC, mchezo wa kwanza wa ligi ya soka Tanzania bara, Azam na JKT Tanzania. Mchezo huo uliisha kwa suruhu ya kutokufungana.
Naam.
Maana kuna tofauti inachanganya kati ya sare na suruhu.
Na sio suruhu, ni suluhu.
Suruhu.
Suluhu.
Suluhu. Maana hatari mambo haya.
Mpaka uwe milisi wa lugha ya Kiswahili ndio unaweza kuongea kwa ufanisi na usahihi.
Hapo ndo nasema mambo haya mambo wanasema.
Kwenye yana mambo. Lazima umilisi wa lugha. Tukianza kuzungumza hapa at least angalau usiwe na mashaka, usiwe na tashwishi yoyote ndani ya mtima wako. Na ukianza kujifunza lugha kwa kudhamiria utakuwa jadidi.
Okay.
Na ujadidi utakufanya uwe farid sana wa matumizi ya maneno ya Kiswahili.
Sawa. Bwana, mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutokea hapa hapa Data kuelekea kwenye huo mchezo wa kujipima nguvu. Tuanzie kwa kutazama mchezo wenyewe. Je, ni kipimo sahihi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa maana naona Simba wanajiandaa kwa ajili ya kimataifa zaidi.
Tuondoe ukakasi ambao pia uliweka mwanzoni wa kutokuelewa suluhu na sare.
Na sare, yes.
Suluhu ni matokeo ya kutopata namba kuanzia moja ya matokeo ya magoli.
Yes.
Yaani kama ni mchezo umechezwa alafu hakuna goli lilofungwa, tunasema haya ni matokeo ya suluhu. Sare at least inaweza kuonyesha namba kuanzia moja kwenda, kwa maana ya matokeo ya kufungana kwa kufanana.
Okay.
Kwa hiyo at least sare inahitaji kuwa na goli.
Yeah.
Lakini suluhu maana yake ni mchezo umemalizika pasi na goli.
Hamjafungana.
Yeah.
Na maana mchezo huu umekwenda suluhu.
Kwa hiyo imekwenda suluhu. Kwa hiyo ukiwa kwenye lugha ya Kiingereza inakutataniza kidogo, inakutatanisha, unasema ni draw.
Yes.
Draw inaweza ikawa ni ya magoli au isiwe ya magoli.
Isiyo na magoli, yes.
Yeah. So kwa JKT Tanzania na Simba, Simba na JKT Tanzania, kwa sababu Simba ndo anakuwa yuko nyumbani, ni mchezo mwingine ambao unaweza kuwapa Simba test ya mwendelezo wa kujiweka katika utimamu wa mwili na kiushindani kwenye mchezo, ile match fitness, kwa sababu hawana mchezo wa kimashindano ambao wanacheza mpaka watakapokuwa wamekwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah. Okay. Ndio.
Walikuwa na mchezo wa kipimo sahihi sana dhidi ya Al Hilal Omdurman, na kile ni kipimo kwa ajili ya level ya kimataifa.
Yes. Okay.
Nafikiri ukishapata kipimo cha namna hiyo kinaweza kukuexpose, kinaweza kutoa majibu kwenye baadhi ya maeneo ambayo wewe una udhaifu na uimara.
Yes.
So kwenye eneo ambalo umepima ukagundua kwamba ni imara mimi kwenye hili eneo, unaweza ukaendelea kuthibitisha kwa kuendelea kuretain, kutunza ule uimara ambao umeonekana.
Yeah.
Kwa mfano Simba wameonekana kuwa bora kwenye kupossess mchezo, kumiliki mpira. Lakini walipocheza na Al Hilal Omdurman kuna nyakati walipoteza control ya mchezo kwenye eneo la kiungo wa juu kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwenye central zone.
Yes.
Na hii ilionekana kwenye baadhi ya michezo, hata mchezo dhidi ya Wangao dhidi ya Young Africans, kuna nyakati ulikuwa unaona ni kama vile wanatafuta zaidi kutengeneza control ya mchezo, lakini bado ikawa ni ushindani, kila mtu ananyang'anyana na mwenzie kuweza kucontrol mchezo. Kucontrol mchezo na kumiliki mpira ni vitu viwili tofauti, ingawa kimoja kinaweza kufanyika kwenye maeneo yote mawili.
Tofauti, okay. Yes.
Kucontrol mchezo maana yake ni kuwa na amri ya mpira au ya mchezo kwenye maeneo ambayo unataka wewe mbinu zako zitimie na ukazitimiza. Kwa mfano sasa mimi nataka kutumia eneo la katikati kama eneo langu la kupikia mashambulizi.
Ndio.
Timu pinzani hata waweze kuresist kwa kiwango gani, bado wewe unaweza kufanikiwa kuweza kumiliki hilo eneo na kuhakikisha mashambulizi yako yanapita kwenye eneo la katikati.
Yeah. Hilo eneo. Yeah.
Na kuna wakati unaweza kusema nawaachia mpira, alafu wao wakija mimi nitawakabia kuanzia mstari wa katikati na wasivuke hapa. Kwa hiyo wao wanaweza kawa wana possess, wanamiliki kwenye eneo lao. Wakifika kwenye ile eneo ambalo umeweka mpaka, wanakwama kuprogress kwenda kwenye eneo la ambalo wewe unalitawala.
Yeah.
Lakini kuna nyakati unaweza ukapossess mchezo na uka control mchezo, yani ukamiliki mpira na uka control mchezo. Yani asilimia za kuwa na mpira mchezoni mwako inakuwa ni kubwa, lakini maeneo unataka uende unafanikiwa pia kufanyaje kwenda.
Yeah. Kwenda.
Sasa ikitokea umefanikiwa kwenye vitu viwili, unasema una total dominance ya mchezo, yani wewe umefanikiwa kwenye maeneo yote ya kucheza mpira.
Okay.
Sasa Simba dhidi ya Al Hilal kuna wakati walikuwa wanakuwa na possess mchezo, lakini kuna maeneo walikuwa wananyimwa kwenda, kwamba haya maeneo nyinyi hamwezi kufanyaje, hamwezi kufika.
Kwenda. Okay.
Na hiyo ndio nafikiri inatakiwa kuthibitika kwenye mchezo unaokuja.
Yes.
Lakini kingine, baada ya mwalimu kufanya mabadiliko ya wachezaji kwenye kipindi cha pili, kile kikosi ambacho kilianza, uliona Simba walipoteza chemistry ya kucheza kabisa.
Yeah.
Na ndio maana Al Hilal Omdurman wakaja wakapata goli.
Wakapata bao, yes.
Nafikiri kama ile timu iliyoanza ingeendelea kucheza au ikafanyia mabadiliko kidogo sana, ingewa challenge ya Al Hilal Omdurman, kwa sababu hata wao waliwaheshimu Simba wakaanzia chini. Baada ya kuwa timu inaonekana inapoteza ile hatimiliki ya mchezo, wakaona hapa tunaweza tukawashambulia na kuwafunga, na Simba walikuwa hatarini pia kufunga goli la pili, kwa sababu uliona ile chemistry ya timu, sequence za kiuchezaji ziliparaganyika.
Zilipotea, okay.
Yes. So kwa JKT na nafikiri unaona michezo miwili ya ligi Simba walikuwa hawajaruhusu goli na wakiwa wamefunga magoli 7, lakini mchezo dhidi ya Al Hilal wakaruhusu goli.
Yes.
Hiko ni kipimo kuona kwamba kama utafanya mabadiliko ya wachezaji aina gani, chemistry ikikosekana, inawezekana pia ukafungwa kama ambavyo unawafunga wapinzani. Kwa hiyo mchezo dhidi ya JKT unaweza kuwa ni sehemu ya marekebisho ya kwenye uwanja wa mazoezi baada ya picha walioipata kutoka kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Yeah.
Na wanaenda kupata kipimo sahihi kwa sababu moja kati ya kitu ambacho JKT wanacho ni ile aggressiveness, kuwa aggressive kwenye kucheza.
Yes.
Ni wachezaji wao wengi wana aggression kwa maana ya kuwa wanaweza kufika kwenye miili, lakini vile vile wanakupa testi ya kucheza kwa kutumia akili tactical, kwa sababu na wao pia tactical wanaweza kucheza na timu kubwa. Tuliona mchezo dhidi ya Azam FC, ilikuwa ni Azam amenyimwa fursa ya kuchezea mpira kadiri wanavyotaka.
Yeah.
So kucheza na JKT alafu akacheza kwenye hali yao ya kucheza kama watu ambao na wenyewe pia wanajipima kuelekea michezo mingine ya ligi kuu, wanaweza wakakupa tough match ambayo itakufanya uone dakika 90 unaweza kuzimudu kwa kiasi gani. Ukicheza na timu ambazo wanafika mwilini, wewe unaweza ukatumia mbinu gani kuweza kuwafunga. Ukicheza na timu ambayo wanafika mwilini, je, unaweza bado uka retain umiliki wa mpira na uka control mchezo kama ambavyo unafikiria unaweza kucheza, kwa sababu ni timu kubwa kuliko wao.
Yes.
Yote haya yanaweza kuwa ni sehemu ya kipimo. Je, wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza kipindi cha pili ambao waliharibu chemistry ya timu ilionekana kwenye kipindi cha kwanza, wakipata nafasi kuendelea kucheza wanaweza kutengeneza uimara wa chemistry ambao unautaka kama utafanya mabadiliko.
Yeah. Ndio.
So haya yote yanaweza kwenda kuwa ni sehemu ya kipimo kitakachopimwa kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio. Bana, ulikuwa pia ni mchezo wa kwanza wa kujipima nguvu baada ya ligi kuanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ulikuwa mchezo wa kwanza pia wa Ateba, watu waone vile ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu na watu waone pia namna ambavyo atakwenda labda kuwatapisha nyongo mabeki wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tumeyaona ama mchezo huu pia unaweza ukawa sehemu nzuri kujiandaa kwa Ateba kabla ya michezo ya kiushindani zaidi.
Ukiwasikiliza washabiki watafurahi kwa sababu Ateba alifunga.
Alifunga, okay, yes.
Lakini ukija kwa walimu na wachambuzi, tunapouangalia mpira hatuangalii tu mpira kwa sababu kuna tukio la namba statistics zimezungumza.
Yeah.
Tunaangalia mpaka implementation ya mambo mengine ambayo yanaweza kufanya timu iweze kucheza.
Ndio.
Ukimwangalia Ateba mchezo wake wa kwanza alipotoka, alikuwa ni USM Alger, kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa, alikuwa amefanya pre-season kwa wiki hizi mbili.
Yes.
Kwa hiyo alipokuja Simba alikuwa anatakiwa akamilishe walau wiki 6 za pre-season.
Yeah.
Angalau basi zimepungua sana wiki 4 hata ziwe zimetimia.
Ndio.
So ule ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza baada ya kutoka kwenye pre-season. Kwa hiyo hauwezi ukategemea kuona vitu vifuatavyo technically kwa mchezaji akiwa katoka kwenye pre-season.
Yeah.
Mosi, huwezi kuona flexibility.
Unyumbulifu huwezi ukauona.
Ndio.
Utaona tu akiwa anakimbia kwenye maeneo, lakini bado mwili unakuwa umenock, umefunga kwa sababu ametoka kwenye mazoezi magumu. Lakini cha pili, mchezaji huyu ni mpya, huwezi kuona ile non-verbal communication, yale mawasiliano bila kuzungumza au bila kuonana akiwa anatimia kwa 100% kwa sababu mchezaji mpya kwenye kikosi ambacho pia kinaendelea kujijenga katika upya.
Yes.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni gumu kuweza kuliona. Sasa hilo liko linazungumzika tactically, sio technically.
Yeah.
Lakini technically huwezi pia kumuona mchezaji akicheza kwa dakika 90 kwa intensity ya hali ya juu. La sivyo anaweza kachanika nyama za paja, kwa sababu misuli ina lugha yake ya kuzungumzishwa kwenye nishati. Misuli inapata lishe yake kutoka kwenye source zake ambazo tunaziita glycogen stores, vijichumba ambavyo vinatengeneza nishati kutoka kwenye mbadilishano, I mean, chemical change inayobadilisha badiliko la kikemikali ambalo linabadilisha sukari sukari kuwa kwenye glucose, alafu glucose inakuwa kwenye eneo lako la nishati. Kama unakula vyakula kama vya wanga, maanake vitabadilishwa kwenda kwenye glucose, alafu hiyo itumike kama sehemu yako ya nishati. So bado tafsiri ya conditioning ya mwili inaendelea kutafutwa kwa kadiri ambavyo tunaendelea kucheza. Na ndio maana tunasema kadiri mchezaji anavyofanya mazoezi au anavyoitumia misuli yake ndivyo anavyozidi kuwa imara. Lakini ili upate flexibility, ule unyumbulifu, lazima matendo ya hiari kutoka kwenye neurological system, mfumo wako wa taarifa, ikubaliane na mfumo wako wa misuli ili kutengeneza kitendo ambalo unalitenda ambalo linakuwa dominated, linatawaliwa na psychomotor, upande wako unao control matendo ya mjongeo wa mwili. So haya yote kwa sababu ametoka kwenye pre-season, anaendelea kujitengeneza, kujimonitor polepole mpaka afikie hatua kuwa anacheza dakika 90 kwa intensity ya hali ya juu, anahitaji michezo angalau minne mitano mpaka michezo sita. So kwa ambacho unaweza kukiangalia kwenye technical quality na technical ability ya Ateba, tayari unagundua ni mchezaji ambaye anaweza kutumia maumbile lake hasa kwenye eneo la chini kuweza kufunga magoli. Na amethibitisha kwa kuweza kufanya tap in. Ule mpira aliofunga goli dhidi ya Al Hilal Omdurman sio rahisi kama hujawahi kucheza mpira. Yaani kufanya conversion ni kitu kigumu. Na ndio maana ukuta washabiki wengi wanawalaumu washambuliaji. Aya, wamekosa na mikono inakwenda kichwani na kaanga na chips.
Yeah.
Sio jambo jepesi kwa sababu conversion ni inataka muda, accuracy pamoja na presence yako physically viendane kwa uwiano unaofanana. Yaani ikipigwa pasi mwili wangu uwe kwenye eneo husika kwa maana ya uwepo wangu, uwezo wangu wa kiufundi ujue kufanya makadirio wapi unaupeleka mpira, alafu accuracy yangu, ule usahihi wangu upeleke kwenye ile eneo ambalo makadirio yamefanyika.
Yeah.
So hivyo vyote vinatakiwa vifanyike instantly, yani nimepigiwa pasi inatakiwa ifanyike moja kwa moja, na wakati huo huo unatakiwa kufanya anticipation ya anayoifanya goalkeeper, wewe anticipate anachoki anticipate goalkeeper. Yani goalkeeper anafikiria mshambuliaji atakupeleka mpira kushoto, wewe upeleke mpira kulia, kwa kuwa umeiwin anticipation yake kwa kuanticipate kile anachotaka kukifanya kuja kwenye hilo eneo.
Okay.
So unaangalia kwenye hilo eneo. Technically alithibitisha kwa sababu unaangalia alitimiza pia principle ya namna ya kufunga.
Yes.
Mpira unapokuja akarudisha unako mwelekeo wa mpira unakotokea, goalkeeper lazima aende akakwenda kufanya cover ya haraka, areact kwenda kwenye eneo ambalo anajua liko kubwa kwa uwazi.
Yeah.
So akamdanganya goalkeeper kwa kuwa anatimiza principles zake za kutaka kucheza kwa kupeleka mpira kwa kufanya principles za ufungaji.
Yes.
Tactically unaona ana fit kama namba 9 kwa sababu anacheza muda mwingi kwenye eneo ambalo walinzi wakati wanafanyaje? Wanacheza.
Wanacheza, okay.
Hata wakati anafunga lile goli aliua offside kwa kurudi na kuondoka tena na kwenda kufunga lile goli. Lakini mara kadhaa umeona anachukua mpira pia kwenye nusu nafasi. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ukutana anaweza kucheza na watu ambao wanabadilishana. Wakati mtu ambaye anacheza kama winga akiingia katikati, yeye akasogea pembeni kumlisha, lakini yeye akicheza kama katikati anaweza pia kulishwa na kufunga magoli.
Ndio.
Na uwepo wake lazima uthibitishe mamlaka. Alipoondoka yeye akaingia Valentino Mashaka, uliona walinzi wakati wa Al Hilal wakawa wana enjoy kwa sababu muda mwingi Mashaka anashuka kwenye eneo la 14, lakini yeye Ateba anacheza kwenye eneo la finishing zone.
Yes.
Kwa hiyo wakawa wana utofauti wa maeneo ambayo wanafanyaje, wanacheza.
Okay.
So tactically anakupa faida ya kwamba una namba 9 ambaye una uhakika naye kwamba pale atakuwepo, anaweza kufanya conversion. Lakini technically hayo ambayo ameyafanya ambayo nimeelezea amekuwa bora kama kwenye kipimo cha kwanza. So mchezo dhidi ya JKT anaenda kutengeneza mwendelezo wa kile ambacho anakihitaji kutengeneza uimara wewe kama mchezaji kwenye hilo eneo.
Yes.
So utampatia fursa nyingine kama alicheza dakika 45 kwenye mchezo wa dhidi ya Al Hilal, tumtegemea akicheza dakika 65 mpaka 70 kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Geoffrey MWAMNYANYI.
Karibu.
Bana, ni Geoffrey MWAMNYANYI huyo, umepata kusikia uchambuzi mzuri kuelekea mchezo wa kujipima nguvu kati ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na JKT. Mchezo huo watu tunatarajia pia kuona kiwango cha mchezaji mpya Ateba ndani ya kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba. Ni mchezaji mzuri kwa mujibu wa Geoffrey MWAMNYANYI, lakini tusubiri kuona zaidi atakavyoimarika, basi mambo yatakwenda kuwa mujarabu. Kwaheri.